Mpendwa wa ulimwengu wa sasa, mpendwa unayeitumainia jina la Mungu, mpendwa unayemtafuta Mungu kwa bidii, mpendwa unayetaka baraka za Mungu, unacho kitu cha kumkumbusha nacho Mungu? Unacho kitu unachokifanya kwa ajili ya Mungu? Unacho kitu unachompendeza Mungu? Papo mahali utakuja kumkumbusha Mungu. Kumbe kuwa na kitu cha kusemea ni sababu ya kutimilia kwa unabii ambao manabii watauachilia juu yetu. Lakini Hezekia kama asingekuwa na neno la kumwambia Mungu kumbuka, ina maana siku ile ndio ilikuwa siku ya Hezekia kufa. Lakini Mungu kwa sababu alikumbushwa, alafu akakumbuka kwamba ni kweli Hezekia alikwenda kwa uaminifu mbele zake. Mungu hakusema utaishi milele, lakini alisema Hezekia, Isaya akamtuma tena Isaya, yule aliyemtuma mwambie utakufa, akamwambia rudi tena kabla hujafika nyumbani, nenda kwa Hezekia, nenda kamwambie Mungu anasema hivi, amekuongeza miaka 15. Amina. Kwa hiyo akamwongeza miaka 15. Sababu ni kwamba amemkumbusha ile kazi aliyoifanya kwa ajili ya Mungu. Amemkumbusha jinsi alivyotoa kwa Mungu. Amemkumbusha jinsi alivyohudhuria ibada. Amemkumbusha jinsi alivyojenga makanisa. Amemkumbusha jinsi alivyoombea watu wakapona. Amemkumbusha jinsi alivyowahubiria watu wakafunguliwa. Amemkumbusha. Akasema Mungu kumbuka basi hata yale niliyofanya kwa ajili yako. Kumbusha, sawa nitakufa, lakini Mungu kumbuka hata yale niliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kumbe upo wakati mwingine tunakuwa na kazi ndogo sana ya kulifanya kusudi na ule unabii ambao Mungu ameutoa. Unajua tunazo nabii nyingi, tunazo ahadi nyingi kwenye Biblia ambazo Mungu amesema tutakuwa nazo. Niite nitakuitikia. Ni ahadi yetu kwamba tumuite nasi tutamuita, naye atatuitikia. Atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Lakini unamuita wakati yale aliyokuambia uyafanye unafanya. Na ndio maana nasema mazingira mengine hawawezi kukwambia kwa sababu utakata tamaa. Akisimama mchungaji au nabii akasema hivi, Kumbukumbu la Torati inasema utakapoyafanya haya kwa bidii, utakapoenda hivi kwa bidii, utakapomtolea Bwana Mungu wako, utakapofanya hivi ndipo utabarikiwa. Alafu akija akakubadilikia akasema hivi, pokea gari, aliyakuwa ndani unajua haujafanya yale ya Kumbukumbu 1:28. Utakuwa na nguvu hata ya kuruka kulidaka gari. Wanakuwa na ujasiri wale watu, ndio maana nimesema wamepewa ubunifu. Wanasema luka pokea. Mtu ni mtu mzima tu kabisa, ukimwangalia anaweza kama amesoma na kakitambi ka uongo na ukweli kapo linaruka. Anataka adake gari. Likishuka kweli, hata kashuke tu kabisa kagari kadogo, hata ishike pikipiki tu ikuangukie. Pikipiki zinafika chini hapo na wewe umekufa. Aliendesha nani? Kwa kumbe unatakiwa utumie akili wakati wa kutamani kupokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mkono wa kupokea ni utekelezaji wa yale ambayo Mungu ameyaagiza kwako wewe, kwamba utakapoyafanya haya kwa bidii, nitayafanya haya kwa ajili yako. Hakuna kitakachozuia. Yaani hakuna mchawi atakayesimama kama umefanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kama umetimiza masharti ya Mungu katika kuzitafuta baraka za Mungu. Nakwambia hakuna mchawi wala mganga atakayesimama kuzuia baraka zako. Hakuna mchawi wala mganga atakayesimama kuzuia afya yako. Hakuna mchawi wala mganga atakayesababisha ukazaa mazezeta. Hakuna mchawi wala mganga atakayesababisha ukazaa mateja, kwa sababu umempendeza yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Umempendeza yeye aliyeagiza katika Kumbukumbu la Torati 28 akasema mtakapoyafanya haya, nitayafanya haya kwenu. Nitawabariki mashambani, nitabariki mjini, nitabariki mnapoingia, nitabariki mnapotoka, nitabariki hadi uzao wenu. Amina. Hey.